Sikio zimekwisha, wala hatuna tamaa ila mbingu na sala. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani. Utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Kwa heshima ya pekee tutapiga magoti tupate kumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu muumbaji, muumba mbingu na nchi, Bwana wa majeshi, wewe uliye Simba wa Yuda, Baba yetu unayestahili heshima na kuabudiwa, nasi tunalisifu jina lako na kurudisha utukufu na heshima kwako, tukisema asante Baba kutupatia upendeleo katika kambi hili la Nyamongo 2022. Tunashukuru kwa namna ya pekee Baba kwa ujumbe wa amani sana wenye mibaraka mingi tulioweza kupata katika kambi hili. Na leo jioni hii njema, matayarisho ya neno lako yanapohitaji kutolewa hapa, mkono wako wenye heri, malaika wako wa pekee, Roho Mtakatifu anayesimika ndani ya mioyo yetu, Baba tupatie upendeleo wa kusikia neno lako na kuelewa hatima yake. Unapotangaza washindi katika ufalme wako, majina yetu yapatikane katika kitabu cha uzima mbinguni. Tunaomba kila mmoja aliyekuja hapa umujalie neema yako na baraka zako. Watu wako wamekuja hapa, wameamini na katika imani hiyo wamepona. Kutoka na upendeleo wa namna hii, sifa na utukufu na heshima zikurudie wewe. Neema yako yatosha na upendo wako kae nasi. Neno lako linakuja mbele yetu kupitia Pastor David Mmbaga, tunaomba upate kusimamia na kulibariki. Asante kwa neema yote, uwezo wako ni mkuu, upendo wako wa pekee. Malaika watakatifu wakae nasi, Roho Mtakatifu atutafsirie sasa na hata milele zote, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, Bwana awabariki sana. Yesu anatenda hadi leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni hii tena, na kabla sijaanza kipindi niulize kama Yule kiongozi wetu bado yupo, asalimie, tumpe muda wa kusalimia. Mwenyekiti wa halmashauri ameondoka. Oh, ameshasalimia tayari eh? Ah, kesi imeisha sasa. Hapo na mimi niko sawa sawa. Tulianza na kuona kile ambacho Mungu anaweza kufanya, na tukaona kwamba tusiogope nguvu za giza, aliye upande wetu ni mkuu kuliko wa kwao. Kama unakumbuka vizuri, tumesema ya kwamba moja ya kitu ambacho kinatupatia ujasiri mkubwa ni kwa sababu Yesu alituombea. Baba, siombi uwatoe hapa, lakini uwalinde na yule mwovu. Na sasa tunaingia sehemu ya pili. Kama unapenda kubadilisha kichwa pale katika kuandika kwako, unaweza ukaandika hili: wachawi wakiona hii wanaogopa. Sasa ni kitu gani wakikiona wanaogopa? Ndio leo ujifunze, utakisikia leo leo hii. Sasa naomba nitambue waimbaji walioko hapa ambao wana uniform wasimame, wenye uniform tu. We ni wa ile pale. Okay. Haya, ziko kwaya 1, 2, 3, 4. Ili tupate 12, kila kwaya inatoa watu wangapi? Watatu watatu. Mtajipanga wenyewe, saa ikifika nitawahitaji watatu watatu. Masharti wawe na uniform. Hayo ndio masharti yenyewe. Sehemu hii muhimu ya pili ambayo nimekuruhusu ikikupendeza ubadilishe jina, ni sehemu ambayo inakuonyesha vitu muhimu sana ambavyo ukiwa navyo nguvu ya giza haiwezi kukushinda. Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti ya vitu viwili ambavyo baadhi ya watu wanashindwa kuvitofautisha. Katika vita ya kiroho kuna kumilikiwa na kushambuliwa au kuteswa. Nimesema kuna kumilikiwa, kushambuliwa au kuteswa. Vitu vingapi jamani? Kumilikiwa, kushambuliwa au kuteswa. Neno kuteswa na kushambuliwa nimeliweka katika kundi la pili, ni maneno ambayo yapo kwenye mfuko namba 2. Mfuko wa kwanza unaitwaje? Mfuko wa kwanza unaitwaje?
Kumilikiwa.
Kumilikiwa. Mfuko wa pili unaitwaje?
Kushambuliwa au kuteswa.
Hapo tuko sawa sawa. Mtu aliyempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kumilikiwa na nguvu za giza. Haleluya.
Amen.
Hiyo tunaita possession. Huwezi kumilikiwa na nguvu za giza. Kwa hiyo moja ya sharti la kwanza kabisa, ukihitaji nguvu za giza zisikumiliki, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amina.
Tunasema hivi, ukiwa na Yesu kama dereva kwenye gari la maisha yako, shetani haombi lift. Akiona tu hivi, hata kama anasimamisha gari yako, ukipunguza mwendo, akimuona Yesu anamwambia basi basi, yaishe, endelea na safari, endelea, endelea, endelea. Kwa hiyo kama unahitaji katika maisha yako, usimilikiwe, usimilikiwe na nguvu za giza, usiwe possessed, usimilikiwe. Mpokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Huenda ikawa kuna mtu ananiangalia anasema, sijui ninampokeaje Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ni rahisi sana. Sharti la kwanza ni kukubali ya kwamba wewe una dhambi na huwezi kujiokoa mwenyewe. Ukishakubali hilo, unakubali na kuamini ya kwamba unaokolewa kupitia kumwamini Yesu Kristo. Yaani matendo yake mema yanafanywa kuwa yako kwa njia ya imani. Unaingia mbinguni kwa ajili yake yeye na sio wewe. Ndiyo Mtume Paulo anasema, kwa kinywa ukiri na kwa moyo uamini, kisha upata wokovu. Kwa hiyo unakiri kwa mdomo wako. Inawezekana wewe ni bubu, huwezi kuongea, lakini unakiri kwa mdomo wa ndani Na ndani ya moyo wako unaamini ya kwamba Yesu ni Bwana na ndiye Mwokozi wangu. Ukikiri na ukiamini umepata wokovu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni sharti la kwanza. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajampokea Yesu wana uwezekano mkubwa wa kumilikiwa. Lakini ukimpokea Yesu Kristo, kwa vile bado tuko duniani, unaweza ukashambuliwa na nguvu za giza, lakini hazitakushinda.
Amen.
Wewe utatoka kama mshindi. Mifano iko ifuatayo: vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzishinda hila za nini?
Za mwovu.
Anapochambua zile silaha, mojawapo anasema mtavaa kifuani dirii ya haki. Haleluya!
Amen.
Dirii ya nini?
Haki.
Ili muweze kuipinga mishale, ngao ya imani. Haleluya! Kwa hiyo mishale inapokuja, wewe una ngao, una kinga.
Amina.
Hasemi hutashambuliwa, ila mishale ikija, ngao ya imani. Haleluya!
Amen.
Ikatokea kuna mshale umepenya ukavuka ngao yako ukaja kifuani, kuna dirii ya haki ya Kristo. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo unavyoona hata hapa naongea, napiga kelele, usije ukasema mchungaji ana haki.
Amen.
Hiyo ndiyo inafanya tukisema mtu apone, anapona. Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Hiyo ni ya muhimu sana. Sasa sikia, siku moja wana wa Israeli walikuwa wanatoka Misri wanakuja Kanaani. Katika safari yao hiyo ya kwenda kule wanakoenda, walifika sehemu ambayo ilihitajika sasa zoezi lianze kukamilika la wao kuharibiwa. Na Mungu akusaidie uweze kuelewa hiki ninachokisema sasa. Fungua kitabu cha Hesabu sura ya 22. Hata wewe unayenisikiliza hapa, ninajua, ngoja ni wakati mchungaji anafungua nilisema hivi. Ninajua kuna watu ambao mnatamani sana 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 tukutane. Najua haitawezekana. Amini, hapa tulipo Mungu yuko pamoja nasi. Ukutane na pasta, usikutane naye, kutana na Yesu. Haleluya.
Amina.
Fungua kitabu cha Hesabu sura 20 ngapi nimesema?
22.
22, anzia mstari wa kwanza.
Kisha wana wa Israeli
Kisha wana wa Israeli,
wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani, karibu na Yeriko.
naam, Karibu na Yeriko.
Na Balaki mwana wa Sipori, Balaki
Nani huyo? Jamani, ni nani huyo? Mwana wa Sipori.
wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori.
Kuna wakati watu wanakuangalia, maadui wa Mungu, wanaona jinsi ambavyo maombi uliofanya. Mungu atusaidie sana. Unajua kila aina ya ombi unalofanya unashambulia nguvu za giza. Usije ukapuuza. Kila ukisoma neno unaangusha maadui, na wanaambizana. Wanaambizana kabisa. Usidhani kwamba hawaelewi kinachoendelea. Wanaambizana. Asema naye akaona wa Israeli ambacho alifanya. Nyie mliokuja hapa mnaweza mkanielewa zaidi. Ngoja niwape mfano huu. Nadhani kesho nitaongea na huyu mtu kama atakubali, Roho Mtakatifu atamkubali. Tutaangalia kama itawezekana naweza akatoa ushuhuda huu. Leo katika watu ambao nimewahudumia, mmoja alikuwa ni mdogo sana, alikuja kwa ajili ya maombi. Wakati najua wako hapa. Alipokuja wakati nasimuliwa na yule aliyemleta kama mkubwa juu ya shida ya yule, kaendelea kusimulia zile changamoto, akasimulia kwa sababu nilimwona ni mtoto mdogo. Pale pale nikamwambia tu yule mama alikuwa anasimulia, nikamwambia sasa ishia hapo, kwa sababu Mungu ameshaweka wazi vitu vingi ambavyo hata wewe una haja ya kunisimulia, tayari viko bayana. Nadhani hakunielewa kwa sababu Mungu alinifunulia kile kinachoendelea kwa mtoto bila wao kuniambia. Nikamchukua yule mtoto pembeni, nikamweka hapa karibu na mimi, nikamwambia kuna ABCD hujasema. Akaanza kulia machozi hapo ndani. Akanambia mchungaji, ni kweli. Akaanza kusimulia, nikamwambia sema na hiki, akasema na kile tena, akasema, akasema na kingine, akasema na kingine. Sitaki kuvisema hapa, siruhusi kuvisema kwa sasa. Lakini moja ya kitu ambacho kilionyesha ambacho tunakisoma hapo ya kwamba wanaona Na wanaweza wakaogopa tunapoamua kuja katika anga zao. Ni kwamba yule mama akaniambia, mchungaji, huyu unavyomuona hivi anapenda sana kanisa, lakini siku ulipokanyaga hapa tu sharp, siku ulipokanyaga hapa, alikuwa hapendi kukanyaga hapa. Nikawa najiuliza amekuwaje? Ndio nikamwambia mama yangu, hujui, wao wanatufahamu sisi vizuri, wanatuona na wanajua nini kimetokea, kwa hiyo lazima wajihami. Tunaanza kuelewana sasa. Waliokuwepo siku ya kwanza ya mkutano huu ni siku ya kwanza. Siku ya kwanza ndio tulikuja kupokelewa hapa. Siku ya pili kama sijakosea, wale ambao walikuwa katika eneo hili la mkutano wanakumbuka kuna tukio lilitokea hapo nje la ajabu wakati tunakula chakula la mnyama fulani hivi. Wangapi walikuwepo? Yule alikuwa anarukaruka hapo nje anakimbia kimbia. Nimeona mmoja alikuwepo. Walikuwepo watu kadhaa wengi tu. Na baadaye na wengine wako huko, walikuwepo. Mzee wangu alikuwepo pia. Tena nadhani wewe ndio ulimfukuza sana kwa bidii zote kabisa. Alikuwa anamfukuza kwa bidii zote. Lakini baada ya fujo fujo hapo, baadaye akaja kule sehemu ambayo tunakula chakula. Tunaanza kuelewana sasa. Utanielewa kesho. Aliye upande wetu ana nguvu kuliko wao. Kwa hiyo wanapoona kwamba kuna mashambulizi ya kiroho yanaanza, lazima wajihami. Lakini hawawezi kushinda, maana jeshi la upande wetu ni kubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ambaye wewe mwenyewe unatambua udhaifu wako, unatambua dhambi zako wewe mwenyewe. Roho Mtakatifu anakufunulia, unakiri mbele za Mungu, sio mbele ya pasta, sio mbele ya nani, mbele ya Mungu unakiri kabisa. Unaambia Mungu, nimejua nina dhambi, siwezi kujiokoa isipokuwa damu ya Yesu. Unapoamini kwamba damu ya Yesu pekee ndiyo suluhisho, umepata wokovu. Haleluya. Hawa wakajipanga, wanasema wanapokuja Waisraeli hawa ni hatari kwetu. Na hiki ndicho watoto wa Mungu walioko hapa, kuna saa hamuelewi. Naomba tu tuliseme hili ili akili yako iamke. Ndio wakati mwingine unakuta unapanda kiuchumi, unaendelea kupanda kiuchumi, upande wa pili wanakasirika. Waikasirika, unashangaa ghafla umedrop. Pup. Unaanza kuangalia, hivi nimekosea? Hakuna sehemu uliyokosea kibinadamu, ulikosea kiroho. Kuna mashambulio ambayo umeanza kupigwa. Laiti ungelijua, ungeliweka hiki ambacho nakwenda kufundisha siku ya leo. Endelea kusoma.
Tatu. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litalamba vitu vyote vinavyotuzunguka, kama vile ng'ombe alambavyo majani ya mashamba. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaam mwana wa Beori hadi Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi, kunikabili mimi.
Wanakaa kwenye kunikabili mimi.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa.
Stop. Ameitwa ili afanye nini?
Hawalaani.
Nataka tuongee katika lugha ya kwetu ya kawaida. Umeingia kwenye kinyang'anyiro cha biashara mahala fulani, umeenda kuwekeza, umejenga kibanda au duka au chochote kile hapa, na hapa kuna mwingine ambaye ni mshindani wako. Nisikilize hapa. Mtoto wako ameenda shule, anapoenda kule shuleni anaonekana kung'aa kuliko mwingine, kwa hiyo kuna ushindani, kuna upinzani. Tuko sawa sawa? Wanaanza kuzidiana darasani. Umeenda kulima, Kwako kunaonekana kwamba kuna dalili ya mavuno kuliko mwingine, kunatokea ushindani. Binti ameolewa, lakini kuna mwingine yuko pale kwenye hiyo familia, kuna watu wanne watano ambao hawajaolewa au walikuwa wanataka huyo huyo mwanaume aoe hapo au binti aolewe hapo. Kuna ushindani fulani. Kwa hiyo kuna ushindani ambao unaendelea. Mwisho mtu anakwenda anasema, ninaona hawa wananizidi, kwa hiyo tufanyeje? Inabidi uende kukodisha mtu ili aweze kukulaania. Neno kulaani ni neno ambalo katika lugha ya kwetu ya kawaida tunachukulia kulaani, lakini kuna maneno yafuatayo. Kuna neno linaitwa kunuiza. Tunaelewana? Ukisikia kwa waganga anasema kunuiza, ananuiza, anasemesha, anatamka. Na mimi niwaulizeni, laana nayo inaendaje? Kwa kutamka maneno hayo hayo. Kwa ni kitu kile kile ila kwa lugha nyingine. Na baadhi ya watu wamemchukulia huyu bwana ambaye ameitwa kulaani Israeli kwamba alikuwa nabii wa Mungu. Nitakupa ushahidi kwenye Biblia baadaye. Hakuwa nabii wa Mungu, alikuwa ni mchawi. Ila alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu wa kweli akiongea, na wakati huo huwa anafanya uchawi. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au umechanganyikiwa. Amekwambiaje? Hajaelewa. Haya, mchungaji, umepata microphone?
Ndiyo.
Rudia fungu la, ulifika fungu la ngapi sasa hivi?
Nilifika la sita.
Haya, rudi fungu la 5, wataelewa tu.
La tano anasema, basi akatuma wajumbe kwa
Ndio. Huyu ni Balaki anatuma wajumbe kwa Balaam,
Balaam mwana wa Beori hadi Pethori ulio kando ya mto, mpaka nchi ya wana wa watu wake, kwenda kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri.
mwana wa Beori, Ndio. Ndio, endelea. Akisemaje? Tazama, kuna watu waliotoka wapi jamani?
Misri, tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi.
Misri, ndio. Tazama, wanaufunika uso wa nchi, tena wananikabili mimi, watanizidi nguvu hawa. Endelea.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hao. Haya, nimewaambia neno kulaani maana yake ni kunuiza, ni kutamka maneno ya kichawi. Nikasema hivi, baadhi ya watu wanafikiri jamaa alikuwa nabii wa Mungu kwa sababu kuna vitu vya kimungu vinaonekana, lakini nitakuonyesha ushahidi leo. Huyu bwana alikuwa na uwezo wa kumsikia Mungu, lakini wakati huo huo alikuwa mchawi. Endelea kidogo, akafanyaje sasa?
Naendelea, nasema labda nitaweza, labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu.
Hawapigi hivi hivi. Anataka walogwe kwanza ili nguvu ziishe, ndipo hawapige.
Ndiyo.
Hey. Anasema labda nitawaweza. Haya, nenda fungu la 20. Kuna wazee walitumwa wakamwambia Bwana, tumetumwa ili sasa twende. Nenda fungu la 20 sasa.
Mungu akamjia Balaamu usiku
Mungu akamjia Balaamu usiku akamwambia,
akamwambia, kwa kuwa watu hao wamekuja kukuita, nenda pamoja nao, lakini neno lile nitakalokuambia ndilo utakalolitenda.
Lakini ndio. Aha.
Basi Balaamu akaondoka asubuhi.
Ishi hapo.
Asante.
Mara ya kwanza aligoma. Alipogoma jamaa akarudisha taarifa kwa mfalme, akasema huyu jamaa amegoma. Akarudi tena akamwambia, Bwana ni hivi, mfalme amesema tutakuongezea zawadi. Hakuna mtu anayefanya uchawi bila kupeleka vitu kwa mganga. Haikuanza leo. Alivyoongeza huyu Balaamu akajidai kwamba ni mjanja zaidi, akamwambia hivi, hata akinipa ufalme wote mimi sitakubali, maana Mungu huyo mkuu ameniambia nisiende. Jamaa akaongezewa zawadi, akaingiwa na tamaa ya kwenda. Ndipo Mungu anamtokea usiku anamwambia, kwa vile wamekuja nenda, ila sharti nitakachokuambia mimi ndicho utakachosema. Sasa kuna mtu anaweza akanitazama akasema, mchungaji, kama anaongea na Mungu ni mchawi kweli huyu? Fungua kitabu cha Yoshua 13 fungu la 22. Mpaka anaongea na Mungu anaweza kuwa mchawi kweli huyu?
Yoshua
Fungu la 22.
13:24 anasema, 22 anasema, Balaam naye Huyo mwana wa Beori, Beori
22, 22 samahani. Mwana wa nani jamani? Jamani, naongea na watu au na binadamu? Ni mwana wa nani huyo?
wa Beori, huyo mchawi,
Wa Beori. Ehe. Kumbe alikuwa nani?
mchawi.
Mchawi. Ehe.
Wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliouawa.
Ehe. Niangalie sasa. Alikuwa nabii wa Mungu huyo? Jamani, alikuwa nabii wa Mungu huyo? Sasa nini kilimshinda huyu jamaa mpaka mambo yakamzidi? Kwa kifupi, ngoja niende tu kwa haraka haraka ili tuweze kuokoa muda kwa haraka haraka. Jambo la kwanza kabisa, mnakumbuka ile story alipoambiwa zawadi nyingi akaamua kwenda. Wakati anaenda yuko njiani, punda wake akamwona malaika anamzuia. Nikana kwamba Mungu anamwambia, nimekuambia nenda kwa sababu ya tamaa zako, ila mimi mwenyewe sitaki uende. Mungu akamtuma malaika akamzuia. Wako watu wengi sana leo, laiti Mungu angeliwafunulia macho yenu mkaona jinsi ambavyo amezuia watu wasiwadhuru, msingelalamika, bali mngemshukuru Mungu wa mbinguni.
Amen.
Maana kuna watu walikuwa wanapanga kuja kwenu usiku, lakini kila wanapanga kuja malaika wa Bwana anawazuia. Wako watu ambao walipanga kuwalaani, lakini badala ya kutamka laana wanatamka baraka, maana Bwana aligeuza kauli zao.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Unaposikia kuna kikao chochote kinafanywa juu yako wewe ili kukudhuru, usilalamike, bali omba ombi hili: Bwana, geuza kauli zao zikawe baraka kwangu.
Amen.
Utakuwa umefunga kila kitu. Badala ya kusema Mungu, sijui nimekosa nini. Sasa wamekaa tena kikao, watanimaliza baba. Watakumaliza kweli? Maana umeshasema watanimaliza baba. Mbona wamekaa tena? Yaani ukisikia tu, badala ya kusema hivi mimi nimewakosea nini? Mbona wanifanyie? Acha kulalamika. Tamka, mwambie Bwana, geuza kauli zao, geuza maneno yao yawe baraka kwangu.
Amen.
Unaweza ukaenda sehemu kabisa. Kule kwetu sisi tuna watu wa aina nyingi, mojawapo waganga ambao ni ndugu, waganga wa kienyeji. Wengine kabisa unajua ndio hayo mambo hayo hayo. Mimi siogopi kwenda kula chakula kwao hata kidogo, sina hofu yoyote kwa sababu zifuatazo. Hata kama akiniwekea dawa inakuwa vitamini. Haleluya. Kuna ahadi ya Mungu ipo inasema watakunywa vitu vya kufisha lakini havita.
Waudhuru.
Sasa unakuta mtu anasema hiki chakula hiki, wamenitegea dawa. Yaani wewe hivi unajua Sterling hauawi. Labda iwe picha ya Kihindi. Sterling. Yaani advertisement ya kwanza inatakiwa ule wasubirie likupate baya, alafu linawageukia. Watakuja wakitembea kwa miguu wakiomba msamaha. Hasa watoto wa Mungu nakuta wanakuwa waoga, sasa nimekula kitu kibaya. Kwa hiyo ni rahisi na umekula kitu kibaya. Kiwe vitamini C, baba na upungufu wa vitamini C. Maana ahadi ipo inasema watakula vitu vya kufisha lakini havitafanya nini?
Havitawadhuru.
Havitawadhuru. Mungu atusaidie sana.
Amina.
Sasa alipokwama kabisa, malaika yule anamzuia. Mnakumbuka mpaka yule punda akaongea. Maana akampiga punda akamwambia, miaka yote nimekubeba, hata si ushangae. Na jamaa ana roho ngumu, kwa kuwa wamezoea kutuma paka, wamezoea kutuma njiwa, wamezoea si kutuma nini. Hata akiona punda anaongea hashangai, wamezoea. Maana ndio wanatumaga hivyo vitu. Hata hashtuki, hivi punda anaongea, hata hashtuki. Na yeye anamjibu. Sikia. Hebu piga picha, unakuta mtu anaongea na kuku. Yaani kuku anaongea na yule anaongea, wanajibizana. Maana Biblia hapa inasema wakati wanajibizana, yule punda alivyomwambia nimekutendea nini, Biblia inasema na yeye akamwambia punda, wala sio kukupiga, ningekuwa nina upanga ningekuchinja kabisa. Huyu jamaa ana roho ngumu sana huyu.
Alipofika kule kuna kitu kilifanyika. Mchungaji, nenda moja kwa moja haraka sana. Nenda fungu la 30 na ngapi hapo? Fungu la 41.
41.
Anzia 40.
Fungu la 40. Balaki akachinja ng'ombe.
Jamani, hey. Umeona zoezi la kutoa kafara lilianzia tangu wakati huo kwenye mambo ya kishirikina. Kama leo wanavyotoa mbuzi, sijui nini, lakini kwa sababu cheo ni kikubwa wakachinja nini?
Ng'ombe na kondoo akampelekea Balaamu na wale wakuu waliokuwa pamoja naye.
Ng'ombe, na kondoo, akampelekea Balaam na wale wakuu waliokuwa pamoja naye.
Ikawa asubuhi, Balaki akamchukua Balaamu akampandisha hadi Bamoth Bahali,
Akamchukua Balaam akampandisha mpaka wapi jamani?
Bamoth Bahali, na kutoka huko aliweza kuwaona baadhi ya Waisraeli hadi pande zao za mwisho.
Ndio. Tulia. Akawaona Waisraeli. Alipowaona tu kuna kitu alikiona ambacho hicho natamani na wewe pale nyumbani kwako, wakiangalia wakione, wakiangalia dukani kwako wakione, wakiangalia kwenye ndoa yako wakione hicho kitu.
Amen.
Fungu la ngapi umefika bwana?
La 41.
Ruka sasa, nenda sura inayofuata. Kwani kuna 42?
Sura ya 23.
23 fungu la kwanza.
Ndiyo. Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7,
Akamwambia Balak, jenga madhabahu saba. Wanaanza kuloga sasa.
ukaniandalia hapa ng'ombe dume 7
Akaandaliwe ng'ombe dume wangapi?
7 na kondoo dume 7.
Saba. Na kondoo dume saba. Hii kafara kubwa sana.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Stop. Umewahi kuona mganga anayeagiza sukuma wiki?
Hapana.
Nyanya? Hayupo. Ila huyu jamaa ni mjanja, maana yeye ni ng'ombe kondoo, ng'ombe kondoo. Sasa uchawi unaanza sasa, akaanza kuwachinja. Sikia,
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe dume mmoja na kondoo dume mmoja juu ya kila madhabahu.
wakatoa sadaka Juu ya kila madhabahu. Ndio
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka,
akamwambia ukae karibu na sadaka yako hapa.
nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami,
Labda Bwana atakuja kuonana nami.
na lolote atakalonionyesha nitakuambia.
Ndio twende sasa
Akaenda hadi mahali peupe juu ya kilima.
juu ya kilima. Akaenda,
Mungu akakutana na Balaamu.
Mungu akakutana na nani jamani? Akamwambiaje?
Naye Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu 7,
Akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba.
nami nimetoa sadaka ng'ombe dume mmoja na kondoo dume mmoja juu ya kila madhabahu.
Ndio.
Bwana akawatia neno katika kinywa chake, akamwambia akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Ndio. Akamwambia, akasema, mrudie Balak, mwambie haya maneno.
Akarudi kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa.
Ndio. Yaani watu ambao wanaamini uchawi ni waaminifu kwenye masharti kuliko hata Wakristo. Kwani jamaa ameondoka kwenye sadaka yake, si yuko hapo hapo? Hawa, yani ukimwambia hii hirizi yako ikae chini ya mto, ni mwaminifu. Njoo kwa wacha Mungu. Hawana hiyo habari. Ehe, akamwambiaje sasa?
Yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
Ndio.
Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Akasemaje? Ndio.
Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishtumie Israeli.
Naam. Ndio.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Yes. Hallelujah.
Amen.
Nitamlaanije yeye ambaye Mungu hajamlaani? Yaani wewe hapo unayenitazama, kwa kumpokea Yesu Kristo umebarikiwa, huwezi kulaaniwa.
Amen. Amina.
Shida ni kwamba una mashaka. Nitamlaanije ambaye Mungu hakumlaani? Ehe.
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Nimshutumuje? Ndio.
Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milimani namtazama.
Na mtazama kutoka vilimani.
Angalia, ni watu wakao peke yao.
Angalia. Ni watu wakao peke yao. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Hawachangamani na mataifa hao watu hao. Sasa walikaaje? Mara ya kwanza aliwatazama, mara ya pili akawatazama. Nataka huo mkao ndio uone sasa, ambao shetani akiuona na wachawi wanaogopa. Nenda sura ya pili ya Hesabu. Wakati huo niombe wale waimbaji watatu watatu kwa kila kwaya waje hapa. Watatu watatu. Sharti wawe na uniform. Hapo hapo tu. Watatu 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 watatu. Haya. Tengenezeni mstari tu mmoja, alafu baadaye nitaanza kuwabagua saa ikifika. Twende fungu la pili, sura ya pili. Hebu kidogo, subiri kidogo. Israeli wana makabila mangapi jamani?
12. 12.
Sasa nyie wote mlioko hapa mko 12. Kwa kila mmoja tunampa kabila lake. Haya, naomba mniangalie. Wewe kabila gani? Yale makabila ya Israeli yale. Yuda, Zabulon, Benjamin, Ruben, Lawi. Lawi ametajwa. Isakari. Umempa Zabulon? Haya, amekupa Zabulon Singazi. Zabulon iko huko? Kristo wa neema yote. Haya. Yale makabila 12 ya Israeli. Jamani, mpeni mwenzenu. Wengine hapa wanaangalia badala ya kutaja. Hebu mtajieni mwenzenu kabila lake. Tumpe kabila gani? Isakari, Dani, Yusufu bado. Ruben ametajwa tayari. Gadi. Mtajieni jamani. Simeoni, Manase. Gadi tumemtaja. Nani? Efraim. Kristo wa neema yote. Naftali. Sasa mbona itakuwa mengi sasa? Efraim, umepewa nini? Tukiona kwenye Biblia mlioyataja hayapo. Yusufu ametajwa. Benjamini ametajwa. Kwa hiyo kuna umeongeza makabila yamekuwa 10 na ngapi sasa wewe? Mmeongeza makabila haya, tutakuja kuyataja baadaye. Haya, geukieni huku sasa. Twende mchungaji, fungu la pili.
Fungu la pili anasema wana wa Israeli watapanga kila mtu penye bendera yake mwenyewe.
Watawekwa wapi?
Kila mtu penye bendera yake mwenyewe.
Haya, anza.
Na alama za nyumba za baba zao.
Alama za nyumba za Stop hapo kidogo.
baba zao.
Alama, kila familia, kila nyumba ilikuwa na alama zake, kila ukoo ulikuwa na alama yake. Ukoo wa Yuda alama yao ilikuwa ni simba. Tuko sawa sawa?
Ndio.
Ndio maana mimi ninapenda simba, sio timu, simba mnyama. Kwa sababu mimi ukoo wangu ni ukoo wa Yuda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Huo ndio ukoo.
Reuben alikuwa anawakilishwa na ndama, ng'ombe. Kwa kila mmoja alikuwa na alama ya kwake. Nataka tuangalie mpangilio alivyokuwa amepangwa sasa.
Kuikabili hema ya kukutania ndiko watakao kupanga kwa kuizunguka pande zote.
Sawa.
Nao watakaopanga upande wa mashariki kwa kuelekea mawio ya jua ndio wale wa bendera ya kambi ya Yuda.
Aha. Stop. Wanaokwenda mashariki ni akina nani?
Kambi ya Yuda.
Yuda yuko wapi? Mashariki ni wapi? Haya, dada yangu nenda hapo katikati hapo uende upande wa mashariki sasa. Ehe, hapo ndio mashariki yako. Huyo ni Yuda. Twende.
Na mkuu wa wana wa Yuda atakuwa Nashoni mwana wa Aminadabu.
Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine katika hao watu wengine ambao watafuata kina National watafuata hapo, endelea. Ehe.
Na jeshi lake na wale waliohesabiwa kwao walikuwa 74,600.
Sawa sawa.
Na hao watakaopanga karibu naye ni kabila la Isakari.
Haya, sasa sikiliza. Yuda yuko pale. Kama unafahamu unaitwa Isakari. Katika hao walioko hapa, nenda ukajiunge na Yuda. Kaa kushoto kwake kuelekea mashariki, kushoto kwake. Haya, nataka niende kwa haraka. Kama unajijua unaitwa Zabuloni, utakuwa katika kambi ya Yuda. Nenda. Amechanganya mafaili. Anatakiwa aende kule. Haya. Lawi yuko wapi? Nataka turahisishe ili tusisome sana, turahisishe.
Yeah.
Lawi anatakiwa akae katikati, maana ndiye mpatanishi. Alikuwa anakaa katikati. Lawi kaa katikati hapa. Asante sana. Nani ambaye anaitwa Reuben? Reuben ni nani? Hakuwepo. Yuko wapi? Huyu dada yangu alivaa Kimasai. Eh? Wewe ni Benjamin. Huyu hapa ndiye Reuben. Subiri kwanza nikwambie pa kwenda ndugu yangu. Alikuwa yuko dunia nyingine. Ndio amerudi. Reuben alikuwa upande wa magharibi.
Wa kusini.
Oh. Kusini. Hebu soma vizuri bwana.
Fungu la 10. Upande wa kusini kutakuwa na bendera ya kambi ya Reuben.
Ni kweli, uko sahihi. Kusini ni Reuben. Reuben aende sehemu yake. Tumechanganya mafaili. Sasa sikilizeni. Naomba subiri. Nyie wote mlioko hapa nyie, njooni huku kwangu. Kwanza kabisa tulikosea pale mwanzo pale. Wanaotakiwa kwenda Yuda anatakiwa aende upande wa east ambayo ndiyo Mashariki.
Mashariki.
Wako sahihi? Wao wako sawa sawa?
Ndio.
Haya, twende vizuri sasa. Alafu upande akina Reuben wanakuwa kusini. Kusini ni wapi?
Kwenye mimbari hapo.
Huku eh? Hebu elekezeni vizuri. Kusini ni wapi? Jua linazamia kwenda wapi? Huku ni magharibi. Huku ni mashariki. Alafu huku haya, wewe ndugu yangu wa katikati, sogea kidogo, njoo hivi. Nyie nendeni kusini, watu wa kambi ya bwana umekuja sana nafikiri. Nenda kidogo, nenda kidogo. Hapo hapo hapo. Haya, wanaokwenda kusini ni kambi ya Reuben, waende kusini. Kusini ni wapi jamani? Ndio huko huko. Haya, nenda mbele ndugu yangu kusini. Sijajua kama watu wa kamera mtakuwa mnaipata vizuri au tuondoe position walipo. Mnaipata vizuri? Mnawapata hawa watu hapo mbele. Haya. Naomba mtu mmoja nisaidie kumpanga rafiki yangu apelekane na huyu. Apelekane na huyu hapa. Aje huku kidogo. Hapana. Mnamchanganya nyie ndugu yangu huyu hapa bwana. Njoo hapa bwana, njoo hapa. Hapo hapo. Jamani, si imekaa sawa sawa sasa? Haya, mchungaji, tumebakia kambi gani huko?
Simeoni.
Simeoni yuko upande gani?
Kabila la Simeoni na mkuu wa wana wa Simeoni atakuwa, sijaona sehemu yake hapo.
Haya, hamna tabu. Kambi ya Ephraim. Kambi ya Ephraim watakuwa magharibi. Ephraim watakuwa Ephraim, Manase na Benjamin watakuwa upande huo. Sasa njoo kipimo cha sisi, dada zangu nisikilizeni. Hapa ndiyo kipimo chetu. Kwa hiyo msogee mje karibu na huyu. Huyu wa katikati ndio tunapoanzia hapa. Haya, mchungaji, tunaenda wapi tena?
Gadi.
Gadi anakuwa upande gani?
Gadi yuko karibu na Ruben hapo.
Gadi atakuwa upande wa Ruben. Ngoja. Kempu ya Yuda itakuwa na Yuda, Isakari na Zabloni. Tuko sawa sawa? Kambi ya Reuben itakuwa na Reuben, Simeon na Gadi. Reuben wako wapi? Ndio nyie. Subiri kidogo. Reuben ni wapi kwanza? Tumuone kwanza. Kambi ya Reuben ndio ipo. Iko wapi? Ndio yule pale mbele. Yeye anatakiwa awe na Simeon na Gadi. Simeon na Gadi waende kwa Reuben. Sasa muwe mbele au nyuma yake, samahani. Muwe nyuma yake, msiwe pembeni yake. Haya, na wewe kuwa nyuma ya mwingine, mtengeneze mstari. Au wa Reuben hao. Ehe, hivyo hivyo, hivyo hivyo hivyo, sawa sawa kabisa. Tuko sawa sawa. Haya, kambi ya Ephraim iko wapi? Wanyoshe mkono.
Efraimu magharibi.
Wako sawa sawa hao, ambayo inakuwa ni Ephraim na Manase na Benjamin. Kambi ya Dani wanakuwa north, ambao ndio kaskazini.
Kaskazini.
Kaskazini wapi? Huku nilipo mimi. Wawe nyuma ya huyu hapa. Wadani watakuwa na Naftali na Asher. Huyu ndio hakupata jina lake. Haya, tunakupa Naftali. Mbona kama, hebu mko wangapi nyie? Wahesabuni jamani, wako wangapi hao watu? Wako 12 eh? Kwa sababu kuna wale watoto wa Yusufu waliingizwa humo. Iko sawa sawa kabisa.
Yeah.
Sasa ngoje, kwa sababu ninajua kuna watu ambao wanaandika, niwatajie tu zile alama kwa haraka haraka. Kila mtu alikuwa anatumia alama gani? Kwa mfano, nimewaambia kambi ya Yuda ilikuwa ni simba. Mnakumbuka hiyo eh? Kambi ya Reuben ilikuwa ni mtu, nilikosea hapo. Ilikuwa ni binadamu. Sura yao ilikuwa ni sura ya binadamu. Kambi ya Ephraim ndio ilikuwa ni ng'ombe dume. Kambi ya Dani ilikuwa inatumia tai, alama ya tai. Sasa wakiwa wamepanga kambi zao, kila unayemuona binadamu hapo ni hema. Ni kama nyumba zimepangiliwa hapo. Na mimi niwaulizeni swali, mnapoangalia huo mchoro vizuri kabisa, umechora alama gani? Imechora kitu gani jamani?
Msalaba.
Kwa hiyo kila akisimama anaona kitu gani? Kila anapoangalia huo msalaba anashindwa kuloga. Haleluya.
Amen.
Kila akienda kutambikia vinakwama, maana akiwatazama kwa chini anaona msalaba wa Yesu Kristo.
Amen.
Acha kwenda kwa haki yako mwenyewe, nenda kwa haki ya Yesu Kristo.
Amina.
Fungua kitabu cha Wagalatia 3:13. Wakiwa wamesimama hivi hivi, waangalie ndivyo walivyojipanga. Mchawi yeyote anapokuja kwenye nyumba yako, anapoona mtu aliyekombolewa kwa damu ya Yesu, hawezi kuingia nyumba hiyo. Na kama ikitokea akipenyeza akaingia, hawezi kuleta madhara. Wagalatia 3 sura ya 13. Ndiyo mchungaji?
Sura ya 3.
Ndiyo.
Anasema, je, mmekuwa wajinga namna hii?
Je, Wagalatia 3:13.
Wagalatia 3:13 anasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndiyo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti,
Endelea. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu. Endelea.
ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikie mataifa
Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo.
katika Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Nyumba yako, picha itakayoonekana Katika ulimwengu wa kiroho ni msalaba wa Yesu Kristo.
Amina.
Huo unapoonekana katika nyumba yako, wewe uko salama.
Amen.
Kila alipokuwa anajaribu kuloga, kila alipokuwa anajaribu kuloga, kila akijaribu anakwama. Mwisho akatamka maneno haya, Hesabu 23 fungu la 23. Alipokwama kabisa akatamka maneno haya. Na wao nakwambia wewe unanisikiliza, watakapokwama kabisa watatamka maneno hayo hayo tena. Hesabu 23:23. Ndio.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, hawala hapana uganga juu ya Israeli.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu.
Yes. Ehe. Na Israeli zitasemwa. Haleluya. Hey. Mambo gani aliyowatenda Mungu?
Amen.
Naomba watu wote mje hapa mbele.
Amina.
Na nyie mlioko hapa geukeni huku.
Amen.
Wanaokuja wataamua wanaingia kwenye kambi ya nani. Wataamua wenyewe kambi ipi wanaingia. Wataamua wenyewe. Nyumba yako kama anaonekana Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako, alama ya kifo cha Kristo Yesu ikionekana, uko salama. Haleluya. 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 Mmeona huo mchoro, msalaba ulichorwa kabla Yesu hajatundikwa msalabani, ikionyeshwa kwamba kwake pekee ndipo tunapata ushindi. Haleluya. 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 Kuna wakati tunasahau kuomba usiku, kweli si kweli? Ulivyoamka ulijikuta huko nje. Kilichokulinda ni nini? Damu ya Yesu. Unajua wakati mwingine tuna hali ya kiburi cha kidini. Unaweza kusema nililindwa kwa sababu nilikesha nikiwa naomba. Hakuna kitu, ulihurumiwa. Kila wakikuangalia namna hii wanakuta msalaba wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Kuna vitoto fulani vilikuwa vinatrainiwa katika masuala ya kishirikina. Siku hizi wanapenda sana watoto wadogo ili wapande na hiyo hali, wapande hivyo hivyo, wakiwa watu wazima wamekuwa concord kabisa. Sasa tulikuwa tunafanya maombi kwa ajili ya watoto hao mara kwa mara. Nilikuwa sijawahi kuonana nao uso kwa uso kabisa, ila ni ile tu ya kutumiwa message, tunafanya maombi, tunafanya maombi. Siku moja nikaenda kwenye lile kanisa. Nilipofika nikakutana na mtoto mmoja hapo. Mama yake alikuwa yuko hapo anatusaidia masuala ya kupika na nini. Akaniambia, mchungaji, mtoto wangu anatamani ya kuona. Baada ya mtoto yule kufunguliwa, yuko huru kabisa. Lakini inaonekana anakufahamu sana. Nikamwambia ananifahamu labda kama ananiona kwenye TV. Saa ilipofika yule mtoto akaja. Alipokuja tunasalimiana, ananitazama anacheka. Nikamwambia unacheka vipi? Asema sikujua wewe ni mdogo hivi. Nikamwambia kwa nini? Anasema muulize mama, nilimsimulia. Akanitajia tarehe zote ambazo mzee wa kanisa tulikuwa tunaomba naye kwenye simu bila kuwaambia wao. Mpaka mzee wa kanisa anamwambia, unajua walijua mpaka tarehe tulikuwa tunaomba kwenye simu. Mzee anashangaa. Zote akanitajia. Lakini kitu alichoniambia cha kushangaza ni hiki. Ananiambia, pastor, nikwambie kitu Anasema nilimwambia mama natamani siku ukija nikuone. Nilichokuwa natamani sana nikuone ni kimoja tu. Nataka nihakikishe wewe una mwili mkubwa kiasi gani. Nikamwambia kwa nini umekazania hili? Anasema kila tukija kukushambulia tunakuta ni bonge la mtu, alafu mkono wako mmoja unaweza ukatukamata hata saba, unatutupa nje. Pum. Nikamwambia mama, nataka nimuone anafananaje. Kuja tunatazamana, hey, hivi kumbe ni mdogo kiasi hiki. Yaani kwa lugha rahisi unaweza ukasema hata kwenye kiganja hatoshei. Kwa nini nawaambia yote haya? Nataka kuwajengea imani kwa Mungu. Hiki ninachokuambia hutaambiwa. Mungu atusaidie sana. Mnajua siku hizi dini ni biashara. Hivi mnafikiri kwamba nikiamua kukusanya watu kama nyie hawa wote nikawapeleka nikaanzisha kanisa langu, wakinipa sadaka sinaishi na familia yangu?
Sijui kama mnanielewa ninachokisema. Inawezekana kabisa. Kwa nini sifanyi kitu kama hicho? Mungu hajatutuma kuwanyonya watu. Sasa unasema kwa nini mchungaji unaongea yote haya? Iko hivi. Mimi na wewe, wewe umezaliwa na mwanamke na mimi nimezaliwa na mwanamke. Mimi sijashuka kutoka mbinguni, hakuna. Mimi nakula ugali na dagaa omena kama wewe, hivyo hivyo. Nataka nikuonyeshe Mungu niliye naye sio mpya, ni huyo huyo ambaye ni baba yako wewe. Mimi na wewe tuko kwa baba yetu. Baba yetu hana upendeleo. Kama anaweza kunilinda mimi hivi, anaweza kukulinda na wewe hivyo hivyo. Usianze kuwa mwoga. Hakuna uchawi katika Israeli. Kwa nini? Damu ya Yesu inakufunika. Kila wakiangalia wanakuta msalaba. Msione kwa nini kila nikifundisha napenda kutoa kisa hai kilichotokea. Na mingine mpaka nawapa mifano ya watu ambao unaweza ukaenda ukamuuliza akakwambia ni kweli hii kilitokea. Naongea hivi ili mjue kama Mungu aliwatendea hao, anaweza kutendea na wewe pia. Mmechoka niishie hapo. Neno moja ili nimalizie tuingie kwenye maombi. Wanaofuatilia YouTube huenda wameshasikia hii. Nachunga Tegeta wakati huo. Amekuja mshiriki. Mke wake anaumwa, alikuwa na shida ya uvimbe, alitakiwa apelekwe India, alichangiwa fedha, kuna shida zikatokea zikutosha, kwa hiyo yuko kwenye shida, uvimbe unamuuma sana. Ile bwana alikuwa ni shemasi wangu mkuu, kati ya mashemasi wa kawaida, akanibembeleza sana. Alikuwa anaishi karibu na kanisa. Ananiambia mchungaji, twende ukamuombe. Nilikuwa nimechoka, na mimi ni binadamu, nachoka. Nikamwambia nimechoka, niache. Akaniambia pastor, njoo tu sema neno moja. Nikamwambia nimechoka, nikutafutie, sema njoo neno moja tu. Akanibana tukafika mpaka ofisini. Wakati namuombea yule mama, maombi yanaendelea. Kwa uchovu wa kibinadamu nilisinzia. Yeye akajua kwamba pastor anaomba kimoyomoyo, kumbe nimeondoka. Kilichoniamsha ni kusikia akisema asante Yesu, asante Yesu. Kumbe tayari uponyaji unaendelea. Ndipo nikaamka. Na nilipoamka na mimi nikachomekea huko kwa asante Yesu. Ukifika Tegeta utamkuta huyu bwana ata Morning Star, nani Hope Channel walienda kumhoji, wakachukua hicho kisa kwenye kipindi cha kushuhudia TV yetu, walikitoa hicho kisa pale. Kwa nini kiligusa watu? Alivyopona akarudi nyumbani kwake pale anapokaa. Wale waliofanya kile kitendo wakapanga kuja usiku ili kumalizia. Mmoja akaumia pale pale akashindwa kutoka. Lakini akamsimulia huyu mama akamwambia, ulienda wapi jana? Na mimi alivyorudi nilimwambia, ukirudi nyumbani, kwa kuwa Mungu amekuponya hivi, usilale kizembe. Soma Zaburi 35 ndipo ulale. Yeye alipomwambia soma Zaburi ulale, yeye akachukulia kwamba ulale na Biblia. Kwa hiyo aliposoma 35 akamaliza, akalala na Biblia hapo. Sasa huyu mama anakuja kumsimulia huyu ambaye ndo alifanya kile kitendo. Ninaongea hivi nikiwa na uchungu moyoni kwa sababu katika wale wachawi mmoja alinitafuta kupitia yule mshiriki, mwambie mchungaji aje tuyamalize. Sikuweza kufika kwa wakati, alikufa. Hata mimi iliniuma kwa sababu sioni furaha ya kifo cha mtu mwenye dhambi hata kidogo. Sasa anasimulia, anasema wakati huyu mama anamsimulia akamwambia, nimeumia kwa sababu usiku tulikuja tukafeli. Nikamwambia mwenzangu aje, tukiwa mbali tunakuona, tukisogelea kitanda chako tunaona Biblia. Sasa Biblia hailogeki, unailoga unaupeleka wapi? Asema nilivyojaribu awamu nyingine ndipo nikaumia. Wote mlioko hapa na wale mnaofuatilia kwenye YouTube, jengeni imani kwa kifo cha Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Shetani anaweza akatumia gia ya dhambi zako kukunyong'onyeza. Usikubali. Ukisikia hatia dhambi ni kali moyoni mwako, badala ya kusema Bwana ananichukia, sema ananipenda, ndiyo maana alikufa kwa ajili yangu. Ukishaiweka hiyo, umemshinda shetani. Haleluya.
Tunakwenda kuomba sasa. Msalaba wa Yesu nikae karibu, pale pana chemchemi ya kuponywa dhambi, pale msalaba, msalaba wa huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba. Nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu. Pale msalaba, msalaba wa huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Naomba unisikilize. Wengi kwa kujua hili wakafikiri kwamba waweke picha ya msalaba. Hapana. Tunakuwa na msalaba wa Yesu kwa njia ya imani. Ukiamini kwamba pale kwenye nyumba yako ule msalaba umetanda kwa imani, inakuwa. Maana yake sio mchoro, bali ni haki ya Kristo inayokufunika. Kila akija kushambulia anakuta msalaba wa Yesu. Tafuta nafasi upige magoti. Unikumbushe Yesu, nikuone pale, niupate upendo na kuvutwa na pale salaba, msalaba wa huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Naomba unisikilize. Inawezekana pamoja na kwamba ulibatizwa, ulikuwa hujawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uliingia kanisani kama dini, lakini leo unasema Yesu, nahitaji uingie ndani ya maisha yangu ili unitawale wewe. Kama hilo ndilo ombi lako, nyoosha mkono wako wa kulia endapo unasema natamani hili, natamani hili. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mikono iliyonyooshwa. Kuanzia sasa, wengine walibatizwa zamani, wengine wamebatizwa leo, lakini wanakiri kwamba leo wanahitaji watengeneze maisha yao na wewe. Wanapoingia mkataba mpya, Baba, nakusihi majina yao yasifutwe kwenye kitabu cha uzima. Msalaba wako pekee ukawe ndio ngao yao. Ikiwa yuko katikati yetu ambaye ni mgonjwa, hata kama hajakutana na mchungaji yeyote, kwa kitendo cha kunyoosha mkono namna hii, Apokee kufunguliwa kwake. Ikiwa yuko ambaye ana changamoto zozote kwenye maisha yake, kabla hajamsimulia mtu yeyote, kwa kuwa amekusimulia wewe kwa njia ya imani, ziondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutukuza maana ndiwe utendaye kazi katikati yetu. Yupi mwanadamu awezaye kumponya mwanadamu mwenzake? Hakuna, ila wewe ndio umetenda haya. Wafungulie baraka watoto wako, wajaze nguvu yako, wajaze baraka yako. Baada ya makambi haya, kila biashara watakayogusa iwe imebarikiwa. Baada ya mikutano hii, kila ofisi watakapoingia, wanaoomba kazi wape kukubalika. Ninakutukuza maana umetenda haya na kuzidi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana abariki.